Wakulima wilayani Mbogwe wametakiwa kuondoa dhana potofu juu ya zoezi la upimaji wa udongo na badala yake watoe ushirikiano, kwani zoezi hilo lina lengo la kutambua virutubisho vilivyomo katika udongo na vile vinavyokosekana. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, zoezi la upimaji wa afya ya udongo lilianza kutekelezwa Februari 2024 na sampuli za udongo 602 ziliweza kukusanywa kwa watu 590 na kupimwa katika kata 17.
Kwa hiyo inabidi umpelekee mkulima mmoja mmoja, umuelimishe kwamba hiyo taarifa ya udongo wake inasemaje. Tunataka uzalishaji mkubwa kwa ekari, si ndio? Kwa hiyo ili mlichukue kwa umakini mkubwa.
Sampuli zilizopimwa zilikutwa na upungufu wa fosforasi, upungufu wa uwezo wa udongo kushikilia virutubisho pamoja na tindikali kuwa chini.
Kwa hiyo kupitia majibu haya tunashauriwa kutumia choka mazao ili kusaidia kurekebisha ile pH ya udongo.
Awali tulikuwa tunapata tabu sana kwamba unamwelewesha kwamba unapima udongo, unaopima ili ufanyeje. Kwa hiyo walikuwa na imani tu za kitamaduni kwamba pengine tunataka kufanya ushirikina wa kuwaibia mazao.
Maafisa kilimo wa ngazi mbalimbali wametakiwa kwenda kutoa majibu kwa kila mkulima na kumwelimisha, kwani kilimo kikiwa bora, halmashauri itakusanya mapato makubwa.
Kwa kupitia vishikwambi hivi ninaamini kwamba tutafanya kazi ipasavyo na tutafanya kwa tija, lakini pia tutaleta matokeo chanya kwa ajili ya nchi yetu na kuleta mapato zaidi kwa upande wa kilimo.
Kwa hiyo tukahamasishe mbegu zikija, hamasisheni wakulima wachukue mbegu walime ili tuongeze nini? Tuongeze mapato.
Kumekuwepo na changamoto nyingi ambazo zinakuwa zinajitokeza kwenye swala hili la ukusanyaji wa mapato, hasa utoroshaji. Napenda kusisitiza wale watu ambao wapo kwenye maeneo ya mipakani watusaidie.
Aidha, vishikwambi vimetolewa kwa maafisa kilimo kwa lengo la kuboresha sekta ya kilimo.
Vishikwambi hivyo mlivyopewa mkavifanyie kazi kama inavyotakiwa. Kila mmoja akatimize majukumu yake kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa mazao na kwa lengo la kuwasaidia wakulima walioko huko kwenye vijiji na kata zetu 17 zilizoko ndani ya wilaya yetu ya Mbogwe.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Ukiwa unaendelea kuitazama Star TV, hii ni Star TV Adhuhuri. Mimi naitwa Frankie Tawa.